Tunaendelea kumrudishia Mungu utukufu na heshima na baraka kwa sababu ya neema aliyotupa tena jioni ya leo, ili tuweze kushiriki pamoja katika kuumega mkate katika Roho Mtakatifu, na hasa tukitembea kwenye lile eneo ambalo Mungu ametupa kuweza kujua tabia ya Mungu akiwa mbinguni ili kuweza kujibiwa maombi kwa wakati. Ndilo somo ambalo tumeendelea kutembea nalo polepole, na neema ya Mungu imeendelea kutuchukua hatua moja kwenda hatua nyingine, tukiona Mungu akitusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka jana kitu ambacho Mungu alitupa kujifunza ni yale maombi ambayo wanafunzi wake waliomba wakitamani kufundishwa kusali. Kwa hiyo tukakaa kwenye hilo eneo kuona namna ambavyo ni muhimu kujifunza kuomba na ni muhimu kukaa upande wa Mungu ili Mungu Roho Mtakatifu ndio aachilie kitu ambacho anataka kukufundisha. Kwa hiyo tukajifunza kwamba kumbe kuomba ni darasa ambalo unatakiwa ukae chini ya mwalimu Roho Mtakatifu ambaye anakufundisha uombe nini na uombe namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Leo naomba tusogee kwenye eneo lingine la tabia ya Mungu akiwa mbinguni linaloweza kutusaidia kusimama na kusimamia kwenye maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na namna ambavyo Yesu alitoa maelekezo kwa ajili ya kuona namna ambavyo tunaweza tukaishi na tukatembea katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana ile sura ya 16 na mstari wa 24. Injili ya Yohana ile 16, nitaweka misingi mistari michache. 16 Yohana ile sura ya 16 mstari wa 23 na mstari wa 24. Neno la Mungu linasema namna hii. Injili ya Yohana ule sura ya 16 mstari wa 23 na 24 unasema namna hii: Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yohana 14:14. Yohana 14:14 anasema namna hiyo. Yohana 14:14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Wakolosai 3 ule mstari wa 16. Wakolosai 3 mstari wa 16. Wakolosai 3 mstari wa 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika neema na katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Kristo likae kwa wingi, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Yeremia ile sura ya kwanza, Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 11 na 12 unasema namna hii. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Naliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko mistari mingi ambayo unaweza ukapata utulivu na ukapita na ukapata hazina ya kutosha unapotamani kuingia kwenye maombi. Jambo ambalo nataka nianze kwa neema ambayo Mungu anatupa leo, niseme kitu hiki ambacho Mungu anatusaidia kusema. Kama unahitaji kuingia kwenye taasisi ya waombaji, au kama unataka Ingia kwenye maombi ambayo yanagusa Mungu, kuna kitu ambacho lazima uzoeze kuwa nacho. Jifunze kusoma neno la Mungu. Jifunze kusoma neno la Mungu. Maana kama unapenda kuomba halafu hupendi kusoma neno la Mungu, siku zote hautaomba kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo kama unahitaji kusogea kimaombi au unahitaji kuona Mungu anashughulika na mahitaji yako, jifunze kusoma neno la Mungu. Kabla ya kuomba, soma neno kwanza. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amekuwa akitoa maelekezo toka mwanzo, akiongea na wanafunzi wake kwamba hasemi kwamba hawajaomba, ila anasema hamjaomba neno. Maanake mnaomba kitu kingine, lakini neno hamjaomba. Na Mungu analiangalia neno, haangalii kitu kingine, anaangalia neno. Kwa hiyo ukitaka uone Mungu anashughulika na wewe, tafuta neno lake kwenye maombi, ndilo uliombe. Bwana Yesu asifiwe. Omba neno lake kwenye maombi. Ukiomba neno lake kwenye maombi, maana yake umeigusa tabia ya Mungu ambayo Mungu msingi wake analiangalia neno. Nilitamani hiyo udake ili ukae naye vizuri. Hata kama una haraka sana, tafuta neno la Mungu kwanza kabla hujaomba. Vinginevyo utaomba kitu ambacho ni tofauti na kitu ambacho Mungu anataka. Kwa hiyo unaona kwenye ile Injili ya Yohana, Yesu Kristo anasisitiza na wanafunzi wake, anasema Mungu anasubiri maombi yenu, lakini hata sasa hamjaomba. Walipokuwa wakimuuliza mbona tumeomba, anasema hamjaomba neno. Na mkiomba neno mimi naenda kufanya. Maana neno linatoa maelekezo ambayo Mungu anataka tufanye kwenye eneo ulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hii kitu udake itakupa msingi kwa somo ambalo leo tunaenda nalo polepole, na nimemwomba Mungu anisaidie sana kwamba tusogee polepole ili uone kitu ambacho Mungu anataka kwenye mahitaji ulionayo. Ni kitu gani Mungu anatafuta? Mungu hatafuti haja, hatafuti unachotafuta, hatafuti unachoomba, anatafuta neno kwenye eneo unaloomba. Kwa hiyo Mungu anaangalia neno kwenye eneo unaloomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma kwenye Yeremia ile ambayo tumesoma, unaona kitu ambacho Mungu alikuwa anaongea na Yeremia. Yeremia alikuwa kwenye maombi, na alipokuwa kwenye yale maombi akiomba, ghafla akakuta Mungu anamsemesha, anasema, Yeremia, ulipokuwa unaomba umeona nini kwenye maombi yako? Ulipokuwa unaomba unaona nini? Yeremia akasema, nimeona ufito wa mlozi. Mungu akamjibu akasema, sawa kabisa, umeona vema. Wewe Yeremia umeona ufito wa mlozi, lakini mimi Mungu sijaona ufito wa mlozi. Mimi nimeona neno langu. Kitu gani ambacho Mungu alichokuwa akiongea na Yeremia? Unajua, lazima ujifunze kuona kama anavyoona Mungu, usione kama unavyoona wewe. Kwa lugha nyingine nitakusemaje? Wakati wewe unaona jaribu, Mungu anatafuta neno kwenye jaribu. Wakati wewe unaona matatizo, Mungu anatafuta neno kwenye matatizo. Wakati wewe unaona kushindwa, Mungu anatafuta neno kama lipo. Kwa hiyo wewe unavyoangalia mapito unayopita, Mungu anaangalia neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho Mungu anataka ujifunze, kwamba usione kama wanavyoona watu wengine, ila uone kama anavyoona Mungu. Kwa hiyo kwenye lile eneo ambalo unapita au kwenye haja ulio nayo, usiangalie haja, angalia neno la Mungu kwenye ile eneo. Maana Mungu haangalii haja, anaangalia neno kwenye haja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi ile sura ya 4. Natamani hii udake alafu itatusaidia sana tunakoenda. Wafilipi ile sura ya 4. Jana nilikwambia leo tunataka tuone hesabu kwenye maombi. Utaona tu kitu ambacho Mungu anataka kutuelekeza. Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 6 ni mstari ambao watu wengi wamekuwa wakiusoma, lakini leo naomba tuusome kwa mtazamo wa maombi. Wafilipi anatuambia namna ile sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, Zenu na zijulikane na Mungu. Unapokwenda kwenye maombi, manake una haja. Unapokwenda kwa Mungu kuomba, manake una haja. Haja maana yake ni uhitaji. Uhitaji maana yake ni upungufu. Ndio maana ya haja. Kwa unapoongea juu ya haja, maana yake una uhitaji. Uhitaji maana yake ni upungufu. Unaweza ukawa na haja ya afya, haja ya uchumi, haja ya amani, haja ya kukua kiroho. Maana yake una upungufu, unahitaji kufikia kiwango fulani. Kwa hiyo ukiona kwa mfano kampuni fulani imetangaza nafasi ya kazi, maana yake ile kampuni ina haja, na kama ina haja, maana yake ina upungufu. Ukiona serikali imetangaza nafasi za kazi, maana yake serikali ina haja, na kama ina haja, maana yake ina upungufu. Kwa hiyo inatamani watu wapatikane wa kwenda kuziba ule upungufu. Kwa hiyo maana yake nini? Unapokwenda kwenye maombi, maana yake una haja, na kama una haja, maana yake una upungufu, na kama una upungufu, maana yake una uhitaji. Sasa unapoenda mbele za Mungu unapeleka haja, maana yake unapeleka upungufu wako, maana yake unapeleka uhitaji wako. Kwa hiyo maandiko yanasema unapokuwa na haja usijisumbue, nenda kaombe neno ili Mungu ashughulike na haja yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize hapa, hesabu yake inakuwa namna hii. Unapokuwa na haja, huwezi tu kuwa na haja, lazima uwe na kitu ambacho kinamshawishi Mungu kusikia au kushughulika na haja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie sentensi hii. Unapokuwa na haja alafu unapeleka ile haja yako mbele za Mungu, swala si tu kupeleka haja, lazima uwe na sababu ambayo inamshawishi Mungu kupokea na kusikiliza na kushughulikia haja yako. Huna sababu, ile haja yako itakaa pembeni. Isaya ile sura ya 41. Isaya sura ya 41. Bwana Yesu asifiwe. Isaya ile sura ya 41. Isaya 41 anasema namna hii, na ule mstari wa 21. Isaya 41:21 anasema hivi: haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Leteni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Sasa unisikilize vizuri hapa, Mungu anisaidie nikuletee hii kitu, hesabu yake imekaa namna hii. Ukitaka mambo yako yajibiwe sawa sawa, unapokuwa na haja, haja jumlisha hoja. Manake unapokuwa na haja, lazima haja iwe na hoja ambayo itasaidia kutafsiri shida yako. Ukienda na haja bila hoja, Mungu hawezi kushughulika, kwa sababu Mungu anataka kushughulika kwenye hoja ambayo hoja ndiyo inamshawishi, au kwa lugha nyingine, hoja ndiyo inatafsiri nguvu ya haja. Bwana Yesu asifiwe. Okay, labda nitoe mfano mimi michache michache kama utaelewa. Unapokufano wametangaza nafasi za udereva kwenye taasisi fulani au kwenye halmashauri au kwenye jiji, unaenda pale kuomba kazi, umeshaandika na barua na kila kitu, unasema haja yangu ni udereva, mimi ni dereva, ni dereva mzoefu, nina miaka 25 kwenye driving, ninaelewa kuendesha magari madogo naendesha. Hiyo ni haja ulio nayo. Sijui kama naelewa sawa sawa. Hiyo ni haja ulio nayo. Sasa ukishapeleka hiyo haja, wale wenye taasisi watahitaji haja jumlisha hoja, hoja ambayo unayo. Watahitaji document ambayo inakuambia wewe ni dereva, watataka leseni yako, watataka umesomea wapi. Hizo ni hoja. Usipeleke haja bila hoja. Hoja ndio itawasaidia wakae kikao. Wakiona hoja zako ndio wanakaa kikao, wanapitia Hoja kwenye haja ndicho ambacho Mungu anataka. Unaposema Mungu mimi naumwa, Mungu anasema sawa, nipe hoja ambayo itanishawishi niachilie uponyaji kwenye hilo eneo. Mungu mimi nina shida fulani, anasema nipe hoja itakayonifanya niachilie hicho kitu. Kwa hiyo hoja ziko ndani ya Biblia na ndicho ambacho Mungu anataka. Watu wengi wanakwenda mbele za Mungu wanapeleka haja, hawapeleki hoja. Mungu ashughuliki na haja, anashughulika na hoja. Ukitaka Mungu aingilie tatizo lako, peleka document yako mbele za Mungu, mwambie Mungu, mimi nahitaji kufaulu mtihani, document yangu iko hapa. Na Mungu ametoa kila kitu, maelezo sawa sawa, ili unapoenda mbele za Mungu uwe na document inayokupa kitu cha kukusaidia au kitu kinakufanya Mungu akusikilize kwa umakini, kwa sababu umepeleka neno lake. Ndio maana Yesu anasema hata sasa hamkuomba neno. Neno ni document. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa Kiswahili mnasemaje document? Mnasema ni nyaraka, lakini test yake sio nzuri. Hata kama hujui Kiingereza sema document, haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda utaelewa zaidi. Kwa hiyo unapoenda kwenye maombi, orodhesha haja zako, halafu tafuta document yake. Maanake ile document maandiko yanasema haja zako zijulikane. Kinachojulisha, kinachofanya haja yako ijulikane mbele za Mungu ni document ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho nataka udake na leo utembee nacho. Haijalishi una mahitaji kiasi gani. Ndio maana Mungu alipokuwa akiongea na Yeremia, Yeremia anasema mimi naona ufito wa mlozi. Maana yake Yeremia anaposema naona ufito wa mlozi, anaona mapito, anaona majaribu, anaona atapigwa, anaona atafukuzwa. Ndicho anachoona. Na ukisoma vizuri wito wa Yeremia ndio aliyopita. Yeremia alitandikwa, Yeremia alipigwa, hata maeneo mengine alipewa majukumu magumu sana. Mungu anamwambia Yeremia, leo unaenda kuhubiri mjini. Anasema sawa, lakini staili ya kuhubiri leo ni tofauti. Unahubirije? Anasema vua nguo zote, halafu katafute nira uvae shingoni, halafu uambie watu wa mjini, msipogeukia Mungu mtakuwa kama nilivyo, mnaenda Babeli. Wewe unafikiri hiyo kazi ndogo? Mungu angalie umevua nguo, Mungu angalie umebeba nira, anaangalia document yake inasemaje. Kwa hiyo Yeremia alikuwa anaona anapita kwenye wito mgumu sana. Yeremia alikuwa anaona matatizo. Mungu haangalii matatizo, anaangalia document inasemaje. Kwa hiyo ukitaka Mungu ashughulike na eneo lako, usiende tu kwa sababu naenda. Tafuta document kwenye faili supporting menu, kachambue kwamba document inasemaje. Na siku zote Mungu hawezi kujipinga, alilosema lazima afanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka hicho ujue namna hiyo. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, upande mmoja shika haja yako, upande wa pili kamata document, alafu siku hizi wanasema attachment. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa kwanza umepeleka mahitaji yako, upande wa pili una attachment. Kwa hiyo Mungu haangalii haja, anaangalia attachment, kama yuko sahihi kukusikiliza au yuko sahihi kushughulika na wewe au yuko sahihi kushughulika na eneo lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi. Leo tuna mistari mingi kidogo hii tusaidie. Zaburi ile ya 20 mstari wa 4. Zaburi sura ya 20 mstari wa 4. Zaburi sura ya 20 mstari wa 4 inasema namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Akujalie kwa kadiri ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako. Akujalie kwa kadiri, akujalie kwa kadiri ya haja yako, akujalie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akukadirie. Pale kuna vitu viwili vya kuangalia vizuri kabla hajashughulika na vitu vyako. Anasema akujalie kwa kadri ya haja. Kadri maana yake kipimo. Kinachopima uzito wa haja ni hoja.
Sema unataka kusemaje? Umewahi kuona mtu anapokuja kuomba hela? Kama uko vizuri kwenye mambo ya fedha, mtu akija kuomba hela huwezi tu kuingiza mkono mfukoni ukampa hela. Lazima ajenge hoja. Hoja ndio itakushawishi kutoa hela. Unaomba hela shilingi ngapi? 10,000 za nini? Ajenge hoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kadri anavyojenga hoja, unaweza ukaamua kumpa zaidi au kumpa kidogo au kumpa kwa kadri ya hoja zake. Anaweza akaja akaomba 10,000. Baada ya kujenga hoja unagundua ameomba hela kidogo. Unamwambia hizo hela ni kidogo ulizoomba. Kama unataka kufanya kwenye hoja hizi lazima nikuongeze shilingi 3,000 kwa sababu kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, hukufanya hesabu. Kwa hiyo unapoenda kuomba hela, yule anayetoa hela hana shida na kiwango cha hela, ana shida na hoja inayomshawishi atoe hela. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nataka unote namna hiyo. Anaweza kawa na milioni 2 mfukoni, milioni 3, yeye haina shida. Kinachomshawishi atoe hela sio ulivyoomba, ni hoja uliojenga inayomshawishi. Kwa hiyo ukijenga hoja yenye nguvu unapata hela sawa sawa. Ukijenga hoja dhaifu unapata hela dhaifu. Ukijenga hoja isiyo na maana hakupi hela, sio kwamba hana. Hali kadhalika na Mungu hivyo hivyo. Ukienda mbele za Mungu haangalii haja ulio nayo, anaangalia ulivyojenga hoja kwenye haja. Kwa hiyo Mungu anashughulika na hoja. Zile hoja ndio zinampa nafasi ya kujadili. Na ndio maana ni muhimu sana ukienda mbele za Mungu, lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako ili akusaidie ni hoja ipi ambayo Mungu inamgusa ili ashughulike kwenye eneo lako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kikae ndani yako uone kabisa. Na ndio maana nikasema leo kuna hesabu ya kufanya. Unapobeba haja, tafuta hoja iko wapi. Huna hoja, usianze kuomba kwanza mpaka umetafuta iliko. Ukiipata, ingia kwenye maombi. Kwa nini? Una attachment. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba hicho kitu kae nacho sawa sawa. Vinginevyo huwezi kusogea, huwezi kwenda kokote. Hata ukienda dukani unakuta mtu anauza shati shilingi 80,000. Unasema nipunguzie. Atakwambia kwa nini? Utoe hoja ya kumshawishi apunguze bei. Huna hoja, ondoka. Ndio maana kama huna hoja ya kipunguzi, usije ukajidhalilisha. Wewe nenda, tunaomba shati shilingi ngapi? 80,000, mpe. Kwa sababu atakaanza kuuliza maswali magumu, kwa nini nikupunguzie? Ah, nataka tu nipunguzie. Huna sababu. Sema nenda maduka mengine, hapa sipunguzi. Lakini anaingia mwingine duka lile lile, shati ile ile, amejenga hoja kutoka 80,000 mpaka amenunua kwa 50,000. Shati ile ile, alafu amevaa, alafu unashangaa shilingi ngapi? 80,000. Mimi nimenunua 50,000 bwana. Sema haiwezekani, twende nimenunua 50,000. Ah, napendelea. Hapendelei. Wewe ulivyoingia kwenye duka ulikuwa huna hoja. Yeye alikuwa na haja ya shati na akajenga hoja, akamwambia muuzaji, tafadhali bwana nipunguzie na hoja hii na hoja hii. Yule muuzaji akaangalia, akazipima zile hoja, akasema okay, sawa, nakupa kwa 50,000. Ndicho ambacho kinatutofautisha mbele za Mungu. Unaenda mbele za Mungu leo asubuhi, jioni umejibia maombi yako. Mwingine ameomba leo asubuhi, hakujibiwa wiki ya kwanza, wiki ya pili hakujibiwa, wiki ya tatu. Unasemaje Mungu hana upendeleo? Inategemea umejengaje hoja kwenye haja ulionayo. Nataka kitu kae nayo ujue kwamba okay, ili uelewe kumbe ndio maana Yesu anasema tufundishane kuomba. Maana yake tafuta hoja kwenye haja ulionayo. Na ukishajenga hoja, Mungu akiamua kushughulika na hoja. Sikia anavyosema katika ile Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 55. Nataka uone kitu tu pole pole, uone jinsi Mungu anavyoshughulika. Isaya 55 na ule mstari wa 10 na 11. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni. Nimesema Isaya 55 mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, Bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Naomba unisikilize vizuri. Ule mstari wa 10, Mungu anaongea kwa lugha ya mazingira ambayo ni rahisi kuelewa, akitaka kueleza kwa tafsiri ya roho. Anasema kama vile theluji inapoteremka na kama vile mvua inavyoshuka inaenda kwenye ardhi. Kule kwenye ardhi anasema kuna mtu amepanda mbegu kule kwenye ardhi. Unisikie, ile mbegu ile mvua inayoshuka inakwenda kukutana na hitaji la mtu, maana Mungu ameachilia neno ambalo lile neno linakwenda kukutana na haja. Haja ya yule mtu ni chakula, na chakula hawezi kupata mpaka ana mbegu. Ukipanda mbegu ndio unapata chakula. Huna mbegu, huna chakula. Na ili chakula kipatikane, lazima maji yateremke, neno la Mungu lishuke. Ndivyo anavyosema mstari wa 11 na tafsiri, anasema kama vile maji yakishuka kutoka mbinguni yanakwenda kwenye ardhi, lazima yasababishe uzao, lazima yasababishe kitu, lazima yasababishe mabadiliko. Ndivyo neno langu lilivyo, likishuka mahala haliwezi kurudi bila chochote. Likishuka kwenye ugonjwa lazima liache uponyaji. Likishuka kwenye shida lazima liache matumaini. Likishuka kwenye hakuna amani lazima liache amani. Likishuka kwenye shida ya uchumi lazima uchumi urekebishe. Ndivyo tunavyokwenda. Haliwezi neno la Mungu liende mahala lirudi bure, haiwezekani. Na ndiyo maana ni vema ujifunze kulitafuta hilo neno, maana likishuka mahala lazima lifanye kitu. Kwa nini lifanye kitu? Maana neno likija linakuwa limetumwa, limebeba message ambayo lazima likafanye. Kwa hiyo likishuka kwenye ugonjwa lazima uwe sawa sawa. Likishuka kwenye ndoa, ndoa iwe sawa sawa. Likishuka ofisini, ofisi iwe sawa sawa. Likishuka kwenye biashara, biashara sawa sawa. Maana limekuja na kitu ambacho Mungu amelituma ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Natamani udake kwa nini ni muhimu unapoenda kwenye maombi lazima uwe na neno la Mungu la kukusaidia. Maana una shida ya chakula na kila kitu kipo, ardhi ipo, mbegu unayo, una chakula. Kwa ili upate chakula lazima Mungu aachilie kitu toka mbinguni, mvua ije, theluji ishuke, inyweshe ardhi, ile mbegu yote izae chakula, na kile chakula ule. Manake anasema lile neno huja kumpa mtu mbegu aliyopanda na chakula ale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho nataka ukae nacho ndani ya maisha yako. Ukae nacho kwenye kitu ambacho unapita kwenye maeneo fulani. Kabla hujatafuta kulalamika, tafuta neno la Mungu. Na ukishakaa kwenye neno la Mungu, wakati mwingine unaweza ukashangaa huna muda wa kugombana na shetani. Shetani sio kila siku ni adui, inategemea uwe kwenye kona gani. Sio kila saa shetani ni adui. Maandiko yanasema hata shetani ni mtumishi wa Mungu. Mungu anaweza akamtumia shetani kukuletea baraka. Sasa wewe kama kila shetani toka, utatoa na baraka zako. Kwa nini? Haujajua style. Wewe shughulika na neno, uone neno likishuka kama shetani anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nataka katika maombi yetu, hiyo ni tabia ya Mungu. Mungu ili ajibu maombi ya watu, anaangalia neno lake linasemaje kwenye lile eneo. Haijalishi wewe unaumia kiasi gani. Inawezekana wewe